Mwavuze mwese.
Hamkusema nyie wote, hamkujibu.
Haleluya! Ahubwo ibyo ngibyo.
Hivyo sasa.
Imana ishimwe.
Mungu apewe sifa.
Yaturinze kugeza uyu munsi.
Ambaye ametulinda mpaka leo.
Ni ukuri himbaza.
Kweli Mungu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Tugiye gukomeza kwiga cya cyigisho
Tutaendelea na lile somo
bivuga ngo ibyaha bituzanira akaga.
Ambalo linasema kwamba dhambi zinatuletea shida.
Mu isi yose,
Katika ulimwengu mzima,
twahawe Yesu ngo atuvane mu bubata bw'icyaha.
Tulipewa Yesu Kristo ili aweze kututoa katika utumwa wa dhambi.
Kubw'urukundo Imana yakunze abari mu isi cyane,
Kwa sababu ya upendo Mungu alipenda ulimwengu sana.
byatumye itanga umwana wayo
Ndio maana alimtuma mwana wake wa pekee katika ulimwengu wote, kwa wazungu, kwa weusi.
ku isi yose, abazungu, ku birabura, Turahamagarwa kwakira Yesu
Tunaitwa kwamba tumupokee Yesu Kristo ili tukaishi na yeye katika ufalme wake.
tukazaturana nawe mu bwami, Ibyaha bizana akaga.
Dhambi zinaleta shida.
Tugomba gukomeza kwiga kuva mu byaha.
Tunapaswa kuendelea kujifunza kutoka katika dhambi.
Imana ihabwa icyubahiro.
Amen.
Twize rero ku mwami witwa Uziya.
Tulisoma kuhusu mfalme anaitwa Uzia.
Twabisomye mu Ngoma ya Kabiri 26, umurongo w'9 kugeza 15.
Ilikuwa kwenye Mambo ya Nyakati ya Pili 26 mstari wake wa 9 hadi 15.
Imana yaramugiriye ubuntu mu bwami.
Sababu katika ufalme wake Mungu alimsaidia.
Yamugiriye ubuntu nyine, imuha ibintu, abantu.
Mungu aliweka neema juu yake, akampa vitu, akampa watu, akampa kila kitu.
Arangije ntiyirinda, yishyira hejuru.
Lakini kumwisho hakuweza kujilinda, alijiinua.
Agira ibyago bikomeye cyane ko yimitse ibyaha mu mutima.
Kwa sababu sasa aliweka dhambi moyoni mwake, alipata matatizo makubwa.
N'ubu turakomeje rero
Na sasa tutaendelea
kwiga ku byaha bigenda byizingitiranyiriza ku bantu kandi bikabazanira akaga gakomeye.
Tukijifunza kuhusu dhambi ambazo zinafunga watu na kisha zinawaletea shida kubwa.
Uyu munsi turiga ku mwami Salomo.
Leo tutaangalia mfalme Sulemani.
Turebe Salomo wabaye umwami ukomeye,
Sulemani ambaye alikuwa ni mfalme mkubwa,
umuhungu wa Dawidi,
ambaye alikuwa ni kijana wa Daudi.
Mbere yatangiye neza yubaha Imana cyane.
Kumwanzo alianza vizuri sana kimheshimu Mungu.
Yo, yaganiraga n'Imana aryamye.
Alikuwa anamzungumza na Mungu hata kwenye usingizi.
Imana igira ubwo imubwira ati: "Saba ikintu ushaka."
Mpaka kisi Mungu alimwambiaka, "Omba lolote utakalo."
Aravuga ati: "Jyewe
Akasema, "Mie
ndishakira gusa nk'ubwenge bwo kuyobora abantu."
Mi nataka tu unipatie tu hekima ya kuongoza watu."
Imana iramutangarira cyane.
Mungu akamshangaza.
Ntabwo usabye ibintu binini binini we.
Hauombi hivi na hivi na hivi.
Ubwo rero usabye neza,
Hivyo umeomba vizuri,
ubwenge ndabuguhaye, kandi n'ibindi byose.
hekima kamata, Na mambo mengine yote.
Agirirwa ubuntu bwinshi cyane.
Akapata neema kubwa.
Yabaye umwami ukomeye cyane.
Alikuwa mfalme mkubwa sana.
Ngo mu isi ntawugeze gutunga ibintu nk'ibya Salomo.
Aseme duniani pote hakuna aliyekuwa tajiri kama Sulemani.
Nubwo twambara ariko ntabwo turageza
Hata kama tunavalaka hakuna maisha mufikia.
Salomo yararimbaga.
Sulemani Alikuwa anapendeza.
Beautiful, beautiful.
Alikuwa anapendeza sana
Akubaha Imana.
Na akimtii Mungu.
Hanyuma agenda agwa gahoro gahoro.
Kisha akaenda naanguka pole pole.
Gahoro gahoro.
Pole pole.
Ko niko nitutaba amaso,
Na njoo vile na sisi kama hatuko makini, Na sisi tutaenda tunaanguka pole.
natwe twagenda tugwa gahoro. Gahoro gahoro.
Tunaweza enda tunaanguka pole.
Amasengesho akaba make gahoro.
Maombi inaanza punguka, Inaanza punguka.
Gahoro gahoro. Iyo amasengesho yabuze rero,
Sasa maombi ikipunguka, Unakuwa mwanadamu wa kawaida kama wengine.
umera nk'abandi bose. Ugatinyuka ibyaha.
Unaanza fanya dhambi, Unaanza fanya dhambi kabisa.
Ukabibongagira ye. Hari ikindi kintu cyananiye abakristo bo muri iyi myaka.
Na kuna jambo lingine ambalo limeshinda Wakristo wa siku za leo.
Turi mu minsi y'amajyambere.
Tuko katika nyakati za maendeleo, Nyakati kubwa, nyakati nzuri.
Turi mu minsi ikomeye. Ntabwo tubireba.
Hatutaangalia hayo.
Turi gushaka ibitunezeza.
Tuko tunatafuta mambo ya kutufurahisha Katika ulimwengu mzima.
mu isi yose. Imana iraduhamagarira kwanga ibyaha no kubyihana.
Mungu Anatuita kwamba tuchukie dhambi na tuzitubu, Njo tutabarikiwa,
Nibwo tuzagira umugisha. Kuko abantu bakora ibyaha,
sababu wale wanaotenda dhambi, Mungu ni mwenye rehema.
Imana ni umunyabuntu. Yohereje Umwuka Wera.
Alituma Roho Mtakatifu wake duniani.
Buri mwanya bakongorera.
Kila wakati anakuambia Ile kitu ni kibaya,
Ariko kiriya kintu ntabwo ari cyo. Ntumwemerere.
Kisha hausikii.
Aya, buri gihe, buri gihe, buri gihe, buri gihe.
Kila wakati, Kila wakati.
Haleluya.
Amen.
Mu minsi y'ubuntu bw'Imana.
Tuko katika dunia ya neema ya Mungu,
Ariko ubuntu buzarangira.
Lakini neema itaishaka.
Yesu nagaruka, akajyana umugeni we,
Yesu akirudi, akipeleka bibi harusi wake,
ubuntu buzaba burangiye.
Neema itakuwa imeisha.
N'imbabazi z'Imana zazirangiye ku banyamahanga.
Huruma za Mungu zitakuwa zimeisha kwa mataifa.
Imana itubabarire.
Mungu atusamehe.
Aba bantu batubwiye ngo baturutse ngo mu gihugu cyitwa
Wandugu hao wametuambia kwamba wametoka kwenye nchi ya Germany.
Badusanze hano natwe hano muri Australia.
Na wametukuta hapo Australia.
Bakoze cyane.
Wamefanya vema.
Twebwe twese uko turi aha,
Sie wote gisi tuko hapa,
ntabwo twavukiye mu gihugu kimwe.
Hatukuzaliwa katika nchi moja.
Iyi minsi n'imyaka,
Siku hizi na miaka hii,
Yesu araduhamagarira kwihana twese.
Yesu anatuita tutubu, sie wote.
Ibihugu byose byo mu isi byinshi byinshi byinshi.
Aseme mataifa mengi mengi duniani.
Umwe aravuga ati yewe, ati mba mvuka mu gihugu iki n'iki.
Moya anasema oh, mimi nilizaliwa nchi fulani,
Yewe noneho ukaba mutanumvikana mu rurimi.
Kisha na lugha hamwelewani.
Bashyizeho indimi tugomba guhuriraho, Ibyongereza, Ibifaransa.
Kisha wameweka lugha ambazo ni kubwa ambazo zinafanana kama Kiingereza, Kifaransa, Ili kwamba hizo lugha ziweze kukutanisha mataifa.
zishobore kuduhuza. Haleluya, haleluya.
Amen.
Njye ndashaka kuvuga ku bihugu bibiri.
Nataka niongee sasa nchi mbili.
Ubu imbere yacu, nituva mu isi,
Leo mbele yetu, tukitoka katika hii dunia, Kuna nchi mbili ambazo mtu anaingiaka.
hari ibihugu bibiri umuntu yinjira. Iyo wihanye ibyaha byose,
Ukitubu dhambi zote,
ukagenda wihana wiyeza,
ukiendelea kujitakasa kujitakasa, ukitoka katika hii dunia,
uvuye mu isi, wakirwa muri paradizo y'Imana.
Unapokelewa katika paradiso ya Mungu, Unaishi maisha ya furaha milele.
Ugahora unezerewe iteka. Iyo wanze kumvira ubutumwa bwiza,
Sasa ukikataa kutii neno la Mungu, watu wakihubiri unafanya shingo kuwa ngumu.
abantu bakigisha ugashinga ijosi, Ni ukuri.
Kweli.
N'abanyabyaha bose abo ajya baza mu rusengero, abitura mu rusengero,
Pamoja na wenye dhambi wote wanakuyaga tu mkanisa,
abiyo hanze, abiyo banze kwakira Umwami Yesu,
na kule nje washakataa kuokoka.
Hari ikindi gihugu bahuriramo.
Sasa kuna nchi nyingine ambao hao wote wanaenda kutania Katika jehanamu ya moto.
Gehanamu y'umuriro. Ni ibihugu bibiri.
Ni nchi mbili Ndio zetu tunasubiri.
Ibyo dutegereje. Yego, ihuriro ry'abavuye mu bihugu byose.
Yaani fasi yote, yaani fasi ya jumla ambao watu wote waliookoka, wote waliomwamini Yesu, waliokataa dhambi na kuzitubu, Kwetu ni mbinguni.
Bakijijwe, bakiriye Yesu, banze ibyaha Iwacu ni mu ijuru. Amen, amen, amen.
Amen.
Abanze kwakira ubutumwa bwiza,
Wale waliokataa kupokea neno la Mungu, Kwao ni jehanamu,
iwabo ni muri gehinomu. Kandi bazacirwaho iteka.
Tena watahukumiwa milele,
Bazababazwa cyane.
Wataumia sana.
Bibiliya iravuga ngo bazahekenya amenyo.
Biblia inasema kwamba watasaga meno, Tena ni milele, Ni milele.
Kandi aho ngaho ni iteka ryose. Eternity. Imana idufashe.
Bwana atusaidie.
Tugiye kuvuga ku byaha byafashe uyu mugabo witwa Salomo.
Tutaongea kuhusu dhambi alizozitenda Sulemani.
Salomo yaje kuza kugenda buhoro buhoro.
Sulemani alienda anaanguka polepole.
Icyaha cye cya mbere yari yategetswe
Dhambi yake ya kwanza alikuwa ameamriwa
kuyobora nyine,
kuongoza,
kandi akaba agomba gukunda abantu bose,
pia na angepashwa kupenda kila mtu,
akaba umutware wabo, umwami wabo.
Angepasha kuwa mfalme wao, kiongozi.
Hari ubuhanuzi rero bwari bwarahanuwe n'umuntu w'Imana Mose.
Sasa kuna unabii ambao Mtu wa Mungu Musa alikuwa kanitabiri.
Niho dutangirira kugira ngo tumenye ibyaha Salomo yakoze.
Hapo njo kwetu tutaanzia juu tujue zambi alizozifanya Sulemani.
Amen.
Amen.
Mwabyumvise?
Munasikia?
Ibyaha bizana akaga.
Zambi zinaleta shida.
Yagize atya Mose arabaganirira benda kwambuka bajya mu gihugu cy'isezerano, Abisirayeli bari kuvuguruka.
Kipindi Waisraeli walikuwa wanaelekea katika nchi ya ahadi, Musa aliwaongelesha, aliwazungumza.
Turabisoma mu Gutegeka kwa Kabiri ibice 17, turahera ku murongo wa 14 tugeze 20, twumve neza icyo umwami bagombaga gutora mu Isirayeli azakora.
Wafalme wa Pili sura yake ya Samahani, Kumbukumbu la Torati.
No, Gutegeka kwa 17, turahera ku murongo wa 14 tugeze 20.
Kumbukumbu la Torati sura yake ya 17 mstari wake wa 15 hadi 14 mpaka 20.
14. Yes.
Samahani.
Turahasoma mu izina rya Yesu.
Tutasoma katika jina la Yesu Kumbukumbu la Torati sura ya 17, tutaanzia mstari wa 14, eh?
Gutegeka kwa Yego.
Sawa, tutaanzia mstari wa 14.
Dusome mu Kinyarwanda.
Amen.
Uwo ni Mose wabivugaga aganirira ubwo bwoko, arababwira ati: numara kugera mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha, ukaba umaze kugihindura no kugituramo, ukibwira uti: ndiyimikira umwami nk'uko ayandi mahanga angose yose ameze, ntuzabure kwiyimikira uwo Uwiteka Imana yawe uzatoranya, uwo muri bene wanyu azaba ari we wiyimikira. Ntukwiriye kwimika umunyamahanga utari mwene wanyu. 16. Ariko ye kuzishakira amafarashi menshi, kandi ntazasubizeyo abantu muri Egiputa kugira ngo yigwizeho amafarashi menshi. Dukomeze. Uwiteka yababwiye ati: ntimuzasubire ukundi muri iyo nzira, kandi ye kuzishakira abagore benshi kugira ngo umutima we udahinduka ukava ku Uwiteka, kandi ye kuzarushaho kwishakira ifeza n'izahabu nyinshi. 18. Kandi namara kwima ingoma ye, aziyandikire aya mategeko mu gitabo ayakuye mu gifitwe n'abatambyi n'Abalewi. Icyo gitabo azakibane, ajye agisomamo iminsi yose akiriho, kugira ngo yige kubaha Uwiteka Imana ye no kwitondera amagambo yose y'ibi byategetswe n'aya mategeko no kuyumvira, umutima we utishyira hejuru ya bene wabo, adateshuka iburyo cyangwa ibumoso ngo ave muri aya mategeko, ahubwo ngo arame mu bwami bwe, we n'urubyaro rwe hagati mu Bisirayeli. Imana ishimwe.
Amen. Katika Kiswahili nasema Deuteronomy chapter 17 from verse 14. Utakapokwisha kuingia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako ukaimiliki na kukaa humo, nawe utakaposema, nitaweka mfalme juu yangu mfano wa mataifa yote yaliyo kando kando yangu, usiache kumweka yule atakayechaguliwa na Bwana Mungu wako awe mfalme juu yako. Umweke mmoja katika ndugu zako awe mfalme juu yako. Usimtawaze mgeni juu yako ambaye si ndugu yako, ila asifanye farasi wake kuwa wengi, wala asiwarudishe watu Misri, ili apate kufanya farasi kuwa wengi. Kwa kuwa Bwana amewaambia, tangu sasa msirudie tena njia ile. Wala asijizidishie wake, ili moyo wake usikengeuke, wala asifanye fedha zake na dhahabu kuwa nyingi mno. Tena na iwe zamani aketipo juu ya kiti cha ufalme wake, ajiandikie nakala ya Torati hii katika chuo, kufuata hicho kilicho mbele ya makuhani Walawi, na awe nayo asome humo siku zote atakazoishi, ili apate kujifunza kumcha Bwana Mungu wake, ayashike maneno yote ya Torati hii na amri hizi Wa kuyafanya, moyo wake usije ukainuliwa juu ya ndugu zake, wala asikengeuke katika maagizo kwa mkono wa kuume wala kwa kushoto, ili apate kuzifanya siku zake kuwa nyingi katika ufalme wake, yeye na wanawe katikati ya Israeli. Amen.
Ayo yari amategeko Imana yari yategetse Mose kumenyesha Abisirayeli.
Hii ilikuwa ni sheria ambayo Mungu alimwambia Musa aambie wana wa Israeli.
Imana izi ibintu bizatubaho imbere byose.
Mungu anajua mambo yaliyo mbele yetu yatakayotutokea yote.
Nyuma bagera mu gihugu, baratura, bararya, baranywa, barahaga.
Wakafika katika nchi, wakaanza ishi, wakakula, wakakunywa, wakashiba.
Yego, hanyuma baza gusaba umwami.
Kisha wakaanza kuomba wawe na mfalme.
Haleluya.
Amen.
Basaba umwami, ariko hari ikintu
Wakaomba wawe na mfalme, lakini walikuwa na kitu ambacho walikuwa wanataka.
Bari baranezerewe, baradembye nk'uko
Walikuwa walishakula, walishashiba, wanadeka, eh?
Natwe kandi tujya dukunda kugwa muri icyo cyaha.
Kama gisi na sisi tunaanguka katika hiyo zambi.
Icyaha cyo kudasoma Bibiliya.
Zambi ya kutokusoma Biblia.
Ngiki ariko se yaza gusoma Bibiliya,
Hii ndio zambi alifanya. Kama angesoma Biblia, Angejuaka venye Mungu alisemaka.
yaramenye icyo Imana yavuze. Natwe dufite ubute bwo gusoma Bibiliya.
Na sisi tunakuwa wavivu wa kusoma Biblia, Wala muda hatuna.
Nta n'umwanya dufite rwose. Ariko ubukristo budasoma Bibiliya,
Lakini Mkristo mwenye asomake Biblia
ntaho yagera naguhakaniye.
Hawezi kufika fasi, nakwambia.
Umukristo udasenga,
Mkristo mwenye aombaki
ntaho yagera.
Hawezi fika fasi.
Ahinduka umunyedini.
Anakuwa tu mwanadini.
Ahinduka umunyedini mwiza.
Anakuwa tu ni mwanadini tu mzuri.
Ikintu cyose kibaho mu itorero hagomba gusenga, twese tugasenga, ariko muri kenshi iyo kibaye abantu baravuga.
Na kila program inayopangwa ya kuomba katika kanisa tunapaswa kushiriki, lakini wakati inakuwa hivyo wengi wanaanza kunungunika, wanaanza kuongea ongea.
Gusenga, gusoma ijambo ry'Imana,
Kuomba, kusoma neno la Mungu Na kumwamini Yesu.
no kwizera Umwami Yesu. Nizo nkingi eshatu.
Hizo ndizo nguzo tatu.
Kandi nkunda kuvuga irindi jambo.
Tena mi napenda kasema jambo lingine, Kutubu.
Kwihana. Iyo warangije kwihana,
Unapomaliza kutubu,
usigaje igihe cyo ikintu cyo guhora wiyeza.
Unapita unabakiana na kazi ya kufanya nini? Ya kujitakasa kila wakati.
Niba hari ikintu cyiza Imana idushakaho,
Kama kuna jambo nzuri Mungu anataka kwetu, Ni kujitakasa.
ni ukwezwa. Twarangije kwihana nibyo, ariko kwezwa,
Tushatubu ndio, lakini kutakasika,
kuko tugenda twandura twandura.
Juu tunaenda tunajichafua, tunaenda tunachafuka, tunachafuka.
Igihe cyo kwatura icyaha.
Sasa wewe unakuwa na muda wa kutubu dhambi ambazo umezifanya,
Kuko ijambo ry'Imana riravuga mu Baheburayo,
sababu neno la Mungu katika kitabu cha Waibrania linasema linasema
riravuga, umuntu akwiye kwezwa no kubana n'abantu bose amahoro.
Aseme mtu anapasha kuwa mtakatifu na kuishi na watu wote kwa amani.
Utabikora rero,
Sasa kama ufanye hivyo,
utwaha ukatugumana duto cyangwa tunini,
zile zambi ndogo ndogo ama kubwa Zitakuletea shida.
kizakuzanira akaga. Imana idufashe.
Mungu atusaidie.
Ibyakunaniye n'ibyo usengera.
Yale zile zenye zimekushinda ndio unakuwa unaombea.
Cyo gituma Imana idusaba gusenga, gusenga. Ongera gusenga.
Ndio maana Mungu anatuambia tuombe, tuombe, omba tena, omba tena.
Kuri ukwacu dusenge.
Tukikuwa kunyumba tuombe.
Bahamagaje ngo tuze gusenga, tuze.
Bakituita kumaombi tukuje tuombe.
Wagera wivugira intege nke zawe uzibwira.
Ukifika hapo mwambie Mungu madhaifu yako, mwambie Kristo, Na Mungu atakusaidia.
Imana izakurengera. Imana izakurengera.
Mungu atakusaidia.
Njye nigeze ngira icyaha cyananiye cyane cy'umujinya, nagiraga umujinya mwinshi cyane kandi
Mie niliwahi kuwa na dhambi ya hasira sana, hasira ilikuwa inanishika sana.
Nuko rero buri gihe bajya gusenga nanjye nkiherera.
Kipindi ya maombi na mimi nilikuwa naenda kabisa, naenda mbele za Mungu, naomba Mungu nitoshe hii dhambi, Toshe hii hasira ndani yangu.
Uyu mujinya. Imana yarabinkijije.
Mungu alishaniponya Juu niliombeaka, niliombea.
Kuko nagisengeye.
Bwana atusaidie.
Intege nke zawe ni izihe?
Udhaifu wako ni upi?
Dore uyu mugabo rero icyaha yakoze.
Angalia dhambi ambazo baba huyu alifanya.
Turabisoma Gutegeka kwa Kabiri 17 15.
Tutasoma katika Kumbukumbu.
Itegeko yishe nyine aha.
Yes, hapo hapo 17 mstari wa 15.
Yagombaga kwirinda iki cyaha.
Angepasha jina na hili zambi, hii zambi hapa.
15.
15 inasema, usiache kumweka yule atakayechaguliwa na Bwana Mungu wako awe mfalme juu yako, umweke mmoja katika ndugu zako awe mfalme juu yako. Usimtawaze mgeni juu yako ambaye si ndugu yako.
Ibi barabikoze.
Walitenda haya.
Baza kuza gusengerwa nyine mu bwoko bwabo, ariko icyaha cya mbere atirinze ni icyaha dusoma muri icyo gice 17, 16.
16.
Yes.
Ila asifanye farasi wake kuwa wengi, wala asiwarudishe watu Misri, ili apate kufanya farasi kuwa wengi, kwa kuwa Bwana amewaambia tangu sasa, msirudie tena njia ile.
Icyaha cya kabiri
Zambi ya pili ambayo hakujilinda Iko hapa 17, wala asijizidishie wake, ili moyo wake usikengeuke, wala asifanye fedha zake na dhahabu kuwa nyingi mno.
atirinze 17 soma. Yego, nsome mu Kinyarwanda: kandi ye kuzishakira abagore benshi kugira ngo umutima we udahinduka ukava ku Uwiteka, kandi ye kuzarushaho kwishakira ifeza n'izahabu nyinshi. 19 rero yagombaga 19.
19 inasema na awe nayo
Gitabo.
Na awe, acha ni 18, eh?
18.
Nianzie 18.
Yeah.
Tena na iwe zamani aketipo juu ya kiti cha ufalme wake, ajiandikie nakala ya torati hii katika chuo, kufuata hicho kilicho mbele ya makuhani Walawi. Tena awe nayo asome humo siku zote atakazoishi, ili apate kujifunza kumcha Bwana Mungu wake, ayashike maneno yote ya torati hii na amri hizi kwa kuyafanya.
Some siku zote.
Amen.
Imana idufashe gusoma Bibiliya.
Mungu atusaidie kusoma neno.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yemwe abatayisoma mukayirambika mukaza kukibona.
Wale ambao hamuzisomake mnaziweka tu, kisha mnakia siku ya Sunday ndio mnazifungua.
Iki cyateye akaga gakomeye.
Ili limeleta tatizo kubwa.
Yego pastor wanjye.
Si ndio vile mchungaji?
Udasoma Bibiliya, ukagira ubunebwe bwo kutayisoma,
Kutokusoma Biblia, unakuwa mvivu wa kutokusoma Biblia Ni tatizo kubwa.
ni akaga cyane. Shakira umwanya Imana.
Unamtafutia Mungu muda Kusoma Biblia.
Gusoma Bibiliya. Noneho rero reka twihute tugere ku cyaha cya gatatu.
Tuangalie dhambi ingine ya tatu.
Icyaha cya gatatu turagisoma mu Bami ba Mbere 11 umurongo wa gatatu, wa mbere kugera gatatu.
Tutakuta hilo jambo katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza.
Yego, Bami ba Mbere.
Wafalme wa Kwanza.
Bami ba Mbere 11 umurongo wa mbere.
Sura ya 11 Mstari wa kwanza.
Reka mpasome.
First Kings chapter 11 from verse 1 to 3.
Yego, icyaha cyo gukunda abagore benshi.
Zambi ya kupenda wake wengi.
Ubuzima bwa Farawo, bwa Salomo bwaranzwe no gukunda ubutunzi no kuburarikira no gukunda impiya no gukunda abagore benshi.
Maisha ya Sulemani ilijulikana kuwa maisha ya kupenda pesa, kupenda utajiri na kupenda wake wengi.
Imana tubabarire.
Mungu atusamehe.
Ibyo Mose yari yasize ababwiye kwirinda,
Yale ambayo Musa alikuwa amewakataza, Yeye hakufuata yale.
ntabwo yabigendeyemo. Salomo agushwa n'abagore benshi.
Sulemani akaangushwa na wake wengi.
Umwami Salomo yabengutse abagore benshi b'abanyamahanga, udashyizeho umukobwa wa Farawo, Abamowabukazi n'Abamonikazi n'Abedomukazi n'Abasidonikazi n'Abahetikazi bakomoka mu mahanga Uwiteka yabwiraga Abisirayeli ati: "Ntimukajye muri bo, nabo ntibakaze muri mwe, kuko byatuma muhindura imitima yanyu mugakurikira imana zabo." Imana tubabarire. Ariko Salomo yifatanya nabo arehejwe n'uko Yari afite abagore b'imfura 700 n'ab'inshoreke 300. Nuko abagore be bamuyobya umutima. Imana itubabarire cyane. Salomo amaze gusaza, abagore bamutwara umutima, agakurikiza izindi mana, bigatuma umutima we utagitunganira Imana Uwiteka Imana ye nk'uko wa Dawidi wari umeze. Kandi Salomo yakurikiye Ashitoti, imanakazi y'Abasidoni, Ashitoreti na Milikomu, ariyo kizira cy'Abamoni. Uko niko Salomo yakoze ibyangwa n'Uwiteka, ntiyayoboka Uwiteka rwose nka se Dawidi. Bukeye Salomo yubakira Kemoshi ingoro ku musozi werekeye i Yerusalemu. Birababaje cyane. Kemoshi yari ikizira cy'Abamowabu, kandi yindi ayubakira Imoreki, ikizira cy'Abamoni. Uko niko yakoreye abagore be bose b'abanyamahanga, bakajya bose imibavu, bagahatambira imana zabo. Imana itubabarire cyane, birababaje.
Ni huruma sana. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabu na wa Waamoni na wa Waedomi na wa Wasidoni na wa Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300. Nao wake zake wakamgeuza moyo. Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtorethi mungu mke wa Wasidoni na Milkoni chukizo la Waamoni. Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Sulemani akamjengea Kemoshi chukizo la Wamoabu mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu, na Moleki chukizo la wana wa Amoni.
Umuntu wari wubakiye Imana inzu,
Mtu ambaye alikuwa amemjengea Mungu hekalu,
umuntu wari warahawe umugisha n'Imana,
mtu ambaye alikuwa amebarikiwa na Mungu,
ntiwahindutse, agenda gahoro,
njo alibadilika, akaanguka pole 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 pole,
asigara abaye imbata z'ibigirwamana.
Akabakia kuwa mtumwa wa miungu.
Icyaha ni kibi cyane.
Zambi ni mbaya sana.
Icyaha ni kibi, bavandimwe.
Wapendwa, zambi ni mbaya.
Nuko yiyunga n'umugabo witwa Farawo.
Akajiunga na mtu anaitwa Farao.
Farawo aramubwira ati: "Mfite umukobwa mwiza,
Farao akamwambia, niko na binti mzuri, Umuoe.
mushyingirwe." Yabaye umugore rwose w'igitangaza.
Alikuwa mwanamke wa ajabu.
Amaze kuhagera,
Alipofika pale,
nyine ubwo nyine ngo yashakaga imbaraga kurongora abagore benshi.
Aseme alikuwa anataka kuwa na nguvu nyingi kwa kuoa wake wengi.
Farawo rero amubera umujyanama.
Na Farao akakuwa ndio mshauri wake.
Asubiza Abisirayeli mu Egiputa.
Akarudisha wana wa Israeli Misri.
Imana itubabarire.
Mungu atusamehe.
Amen.
Amen.
Imana itubabarire.
Mungu atusamehe.
Twasoma mu Bami ba Mbere ibice 10.
Tunaanza soma tena Wafalme wa Kwanza sura ya 10.
Inkuru ya Salomo yuzuyemo kurarikira kwinshi.
Habari za Sulemani zinajaa maovu mengi.
Imana itubabarire.
Tamaa nyingi.
Imana itubabarire.
Mungu atusamehe.
Imana itubabarire kandi.
Mungu atusamehe tena.
Imana itubabarire kandi.
Mungu atusamehe tena.
Ibyaha ni bibi cyane.
Zambi ni mbaya sana.
Ni bibi cyane.
Zambi ni mbaya sana.
Yewe, wajya gushaka rero amafarashi.
Akaenda kutafuta farasi.
Itegeko ryavugaga ko badakwiriye gusubira muri Egiputa.
Tena waliambiwa kwamba wasirudi yake Misri.
Nuko ajya mu Egiputa kwisunga imbaraga za Farawo.
Akaenda Misri akaanza tumikisha nguvu za Farao.
Yo, birababaje cyane.
Ni huzuni sana.
Agurayo rero amafarashi.
Akanunua farasi kule.
Kandi zari nziza.
Tena zilikuwa farasi nzuri.
Arazizana nyine.
Akazileta.
Nta n'ubwoba.
Bila woga.
Arunda ibifarashi aho ngaho.
Akajaza farasi hapo.
Yari afite rero n'ibintu byinshi n'amato n'ibiki.
Alikuwa na vitu vingi sana, mitumbu mingi.
Ariko ntabwo yanyuzwe nabyo.
Lakini hakutosheka.
Umutima we wuzura kurarikira.
Moyo wake ukajaa tamaa.
Nuko natwe niko muri iki gihe bidusohoyeho.
Na sisi njo gisi vinaanza timia kwetu siku za leo.
Kutanyurwa bitwaye abantu benshi cyane.
Kutokutosheka imeshika watu wengi.
Mbese ibyo ukora
yale unayoyatenda wala yale ninayoyatenda mimi
cyangwa ibyo nkora bizatuma ngera mu bwami bw'Imana?
Je, yatatuma mimi nafika katika ufalme wa Mungu?
Mbese koko nzajya imbere y'Imana?
Je, mimi nitasimama mbele za Mungu?
Imana igufashe nanjye imfashe.
Mungu akusaidie na anisaidie
kumenya iyo turi kujya n'ibwami.
Kujua kwamba mahali tunaelekea katika ufalme wa Mungu.
Kumenya iyo tujya n'ibwami mu ijuru, ntabwo ari kuzimu mu mva, nitwumva za mpanda tuzanezerwa, uzagaruka ryari Yesu?
Sema tujue tunakoelekea, kwetu ni mbinguni ambapo tunaenda, sio hapa duniani. Amen.
Nuko rero Yerusalemu yari nziza.
Yerusalemu ilikuwa mahali pazuri,
yabaye Egiputa nshya.
Ikakuwa sasa ni Misri mpya.
Yasubije Abisirayeli.
Yaani akarudisha Waisraeli Misri.
Kandi Imana yari yaravuze ngo nimuzongere
Na Mungu alikuwa aliwaonya msirudi yake Misri.
Hari ubutunzi bwinshi rero mu Egiputa.
Misri kulikuwa utajiri mwingi.
Icyo gihe icyo gihugu cyari gikomeye.
Kipindi hicho nchi ya Misri ilikuwa tajiri sana.
Nuko Farawo akorana n'umukwe we nyine.
Farao naye akatumika hapo pamoja na mkwe wake.
Imana itubabarire.
Mungu aturehemu sana.
Hanyuma hari itegeko ryo kubuza umwami w'Abisirayeli kuzirundanya ubutunzi.
Kulikuwa na sheria ambayo imesema kwamba asikuwe na utajiri mwingi, asijijalishie utajiri.
Hari hariho ikibazo cy'uko utagomba gukoresha mwene wanyu ukamukoresha imirimo y'uburetwa.
Na walikuwa wameambiwa kwamba usitumikishe ndugu yako kama vile mtumwa.
Ariko kubera Salomo yashakaga ubutunzi bwinshi,
Sasa kwa sababu Sulemani alitamani mali nyingi,
yirunzeho ubutunzi bwinshi,
aliendelea kuongeza utajiri,
akoresha Abisirayeli uburetwa bukomeye.
Akatumikisha wana wa Israeli kazi ya utumwa.
Abisirayeli batangira kurira no kuboroga.
Wana wa Israeli wakaanza kulia, kulalamika.
Ariko kubw'itegeko,
lakini kwa sababu ya sheria
bakomeje kumbataza.
Walizidi kukuwa watumwa wake.
Kwirundanya ubutunzi turabisoma mu Bami wa mbere ibice 10.
Hiyo kujiongezea utajiri tunaikuta katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza hapo hapo sura yake ya 10.
Yego. Turasoma twumve ukuntu byagendekeye uyu muntu.
Tusome tuone gisi mambo ilifanyika kwa huyo mtu.
Turahera ku murongo wa 10.
Tuanzie verse yake ya 10.
Kumva ukuntu Bibiliya ibivuga.
Tusikie vile neno linasema.
Umurongo wa 10 n'uwa 14.
Verse ya 10 hadi 14. First Kings chapter 10.
Ukuntu yarundanije ubutunzi bwinshi.
From verse 10 to 14.
Izahabu yajyaga kwa Salomo mu mwaka yari itaranto y'izahabu 666, udashyizeho aho abagenza bazanaga n'indamu zavaga mu butunzi n'iz'abami bose ba Arabiya n'iz'abatware b'icyo gihugu. Maze Salomo acurisha ingabo mu 200 mu izahabu, italanto y'izahabu 600 Zikajya zicurwamo ingabo imwe. Acura n'ingabo ntoya 300 mu izahabu, indatira eshatu z'izahabu zikajya zicurwamo ingabo imwe. Umwami azihisha mu nzu y'ibiti y'ikibira.
Basi akampa mfalme talanta za dhahabu 120 na manukato mengi mengi sana na vito vya thamani, wala haukuja tena wingi wa manukato kama hayo malkia wa Sheba aliyompa mfalme Sulemani. Tena merikebu za Hiramu zilizochukua dhahabu kutoka Ofiri zikaletwa kutoka Ofiri miti ya msandali mingi sana na vito vya thamani. Mfalme akafanya kwa mia hiyo ya msandali nguzo za nyumba ya Bwana na za nyumba ya mfalme na vinubi na vinanda vya hao waimbaji, wala haikuja miti ya msandali kama hiyo, wala haikuonekana hata leo. 13. Naye mfalme Sulemani akampa malikia wa Sheba haja yake yote, kila alilotaka, zaidi ya hayo aliyopewa na Sulemani kwa ukarimu wake wa kifalme.
Twongere gusoma nyine, abarashobora kugera mu rugo babisoma, niba mushaka kujya musoma.
Kama unataka kuendelea kusoma wewe peke, utaendelea kusoma nyumbani.
Ibice 10 umurongo wa 21 havuga ngo:
Ukishuka kuvesi ya 21.
Kandi ibintu umwami yanyweshaga byose byari izahabu, n'ibirirwaho byose mu nzu y'ibiti by'ikibira ya Lebanoni byose byari izahabu itunganijwe. Nta bintu by'ifeza byari biriho, kuko ku ngoma y'umwami ifeza zatekerezwaga ko ari ubusa. Umwami yari afite inkuge mu nyanja i Tarushishi hamwe n'iza Huramu. Uko imyaka 3 yashiraga, inkuge z'i Tarushishi zajyaga zigaruka zizanye izahabu n'ifeza n'amahembe y'inzovu n'inkima na tawusi. Imana itubabarire.
Amen. Na vyombo vyote vya kunywea vya mfalme Sulemani vilikuwa vya dhahabu, na vyombo vyote vya nyumba ya mwitu wa Lebanoni vilikuwa vya dhahabu iliyosafika. Hakuna vya fedha fedha haikuhesabiwa kuwa kitu siku za Sulemani. Kwa kuwa mfalme alikuwa na merikebu za Tarshishi baharini pamoja na merikebu za Hiramu. Mara moja katika miaka 3 huja merikebu za Tarshishi zikileta dhahabu na fedha na pembe na nyani na tausi. Basi mfalme amen. Amen.
Ahari nabananije.
Labda nishawachokesha, lakini munivumilie.
Nashatse kuvuga ku cyaha cya Salomo.
Nilipenda kuongelea dhambi ya Sulemani.
Uko yari afite ubutunzi bungana gutya,
Jinsi alivyokuwa na hii utajiri na kulingana
Satani yongeye kumubyukiriza ikintu cyo guhindura abantu imbata,
Shetani alimuinulia tabia ya kufanya watu wakuwe watumwa Ili wamtumikie.
ngo bamukorere. Bamukorere nyine.
Wamtumikie.
Baramukoreye rero.
Walimtumikia, Wakamtumikia kabisa.
Baramukorera pe. Baratagangara pe.
Yaani wakatumika kweli kweli.
Mbega mbega we, mbega uburetwa bwo kwa Farawo! Uburetwa bw'Abanyegiputa bari barimo yongeye kubasubizamo, babukora bakora n'uburuta ubwiyongere.
Yaani utumwa ambao wana wa Israeli walikuwa walitoka emo, akawarudisha tena katika ile utumwa.
Twakomeza kubisoma aho ngaho, ariko ngiye kubivugaho gakeya ntiriwe nsoma.
Tunaweza kusoma, lakini nitaenda kuzungumzia bila kusoma.
Kubona mwana niwe.
Naona mmechoka,
Ariko ni byiza ko twiga.
Lakini ni vizuri kujifunza.
Umwami wa Isirayeli witwa Salomo agira igihe cyo gupfa, aratanga.
Mfalme huyu Sulemani akafika kipindi ya kufa,
Ariko abantu bari barangije kumuvanaho umutima, ntawe ukiri.
Lakini watu wote walikuwa washamchukia, watu walikuwa hawampendaki tena juu ya vitu alikuwa anafanya.
Twagiye twihuta, tuzongera twige kuri iri jambo, turebe ibiryo yaryaga, ubutunzi yari afite byose.
Tumeenda haraka, kipindi kingine tutaangalia chakula, utajiri.
Ariko reka mbabwire ukuntu amaze gutanga yahimye umuhungu we.
Lakini acha niwaambie sasa, wakati alipofariki vile Pamekuja kijana wake.
Nagira ngo mbabwire neza ukuntu yakoresheje Abisirayeli uburetwa ari bene wabo.
Acha niwaambie gisi alitumikisha wa ndugu zake wa Israeli akawafanya kuwa watumwa, Jambo ambalo linaumiza.
Ikintu gishishana. Nawe niba udakunda mwene so,
Hata na wewe kama upendake ndugu yako, Na wewe uko kama Sulemani.
nawe umeze nka Salomo. Tugomba gukunda bene data,
Tunapasha kupenda ndugu zetu, Tunapasha kuwaombea.
tukabasengera. Gusengera aba bantu muri kanga, iyo uri gusenga ni wowe wisengera cyangwa usengera twese?
Wakati uko naomba unajiombeaka tuwe peke ama unaombeaka na watu?
Abakristo turagowe ku isi.
Wakristo tuko na shida.
Shetani ari kutwirukaho cyane.
Shetani iko natupiganisha sana kila mmoja wetu.
Shetani yiruka kuri abapasiteri bacu, niwe utwirukankaho nawe.
Shetani Anaopiganisha wachungaji na ndio maana anatupiganisha na weye.
Dusengerane, twikorere imitwaro.
Tuombeane, Tuchukuliane mizigo.
Haleluya.
Amen.
Rero dusomye ku gice cya 12 mu Bami ba Mbere nyine aho.
Tunaposoma hapo hapo sasa sura yake ya 12.
Abantu baraje babwira umuhungu we bati,
Watu walikuja wakamwambia kijana wake.
Turasoma ku murongo wa 4 gusa honyine.
Sura yake ya 12 mstari wa 4 tu.
Baramubwiye ngo se yadukoresheje uburetwa butubabaza.
Baba yako alilifanya zito kongwa letu.
None tworohereze iyo mihakire ya so yatubabazaga.
Basi sasa Utupunguzie utumwa mzito tuliotumikishwa na baba yako,
N'uburetwa bukomeye yadukoresheje,
na lile kongwa zito alilotutwika, Nasi tutakutumikia.
natwe tuzagukorera. Kenshi abantu iyo baje kukubwira ikibazo,
Mara mingi watu wakikuja kukuambia shida zao, Uwe unajibu.
wita kugisubiza. Bari baje bagira ngo araborohereza.
Walikuja wakizani atawafanyia mambo kuwa rahisi.
Bari Barakoze barakoze.
Juu balikuwa balishatumika wakatumika kweli.
Nuko uwo mugabo rero ahamagara abantu.
Sasa huyu baba akaita watu,
Arababwira ati nimwe mugiye nzabasubiza nyuma y'iminsi 3.
Akawaambia mrudie, nitawapa jibu baada ya siku 5.
Ahamagara abasore rero bene wabo.
Kisha akaita sasa ndugu zake.
Ati abasaza basanze.
Ase unaona wazee walikuja
Arambwira ngo niborohereze.
Kwa ananiambia aseme niwarahisishie.
None mbigenze gute?
Nifanye
Baramubwira rero icyo tugiye gusoma n'icyo bamusubiza.
Wakamwambia sasa jambo ambalo tutaenda kusoma.
Mbega abajyanama babi we!
Washauri wabaya.
Inshuti zawe zimeze gute?
Marafiki zako ni marafiki wa aina gani?
Zikugira inama nziza?
Je, wanakupatiaga mashauri mazuri?
Turasoma rero ku murongo wa 11.
Vesi ya 11.
10 kugeza 11.
Vesi ya 10 samani mpaka 11.
Ehe. Nuko abasore babyirukanye nawe baramusubiza bati uzabwire abo bantu bakubwiye ngo so yakoresheje uburetwa bukomeye, ariko ngo wehoho uborohereze, ubasubize utyo uti agahera kanjye kazaruta ubunini ikiyunguyungu cya data. Ariko nubwo data yabakoreshaga uburetwa bukomeye, jyewe nzabarushirizaho. Data yakubitishaga ibiboko, ariko jye weho nzabakubitisha sikoropiyo. Imana itubabarire.
Na wale vijana waliokuwa pamoja naye wakamwambia wakasema, uwaambie hivi watu wale waliokuambia wakisema, baba yako alilifanya zito kongwa letu, bali wewe utufanyie jepesi. Uwaambie hivi, kidole changu cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Basi kama vile baba yangu alivyowatwika kongwa zito, mimi nitaongeza kongwa lenu. Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, bali mimi nitawapigeni kwa nge.
Hatari.
Hatari.
Ibi ni ibitugaragariza ko Salomo yakoresheje n'abantu uburetwa.
Hii inatuonyesha jinsi Sulemani alifanya watu kuwa watumwa.
Yapfuye yarubakiye ibigirwamana bya bindi twavuze.
Alikufa alishajengea miungu ile ambayo tulisoma.
Nta rukundo yagiraga.
Hakuwa na upendo, Alikuwa anajipenda sana
Yari selfish. N'ubwami bwe.
Na ufalme wake tu.
Abantu batakoze uburetwa cyane ni Abayuda kuko babaga baho hafi ye.
Watu ambao hawakuwa watumwa sana walikuwa ni Wayahudi juu walikuwa karibu naye,
Ariko Abisirayeli bo
lakini Waisraeli wote Walipita wanamwacha.
Bahise bamuvaho. Imana ibagirira neza.
Mungu akawasaidia.
Yabagiriye neza.
Mungu akawasaidia,
Ibahereza umwami wabo.
Akawapatia mfalme wao.
Nuko ubwami bwigabanijemo kabiri.
Na njo gisi taifa lilijigabulaka mara mbili.
Ibyaha bizana akaga.
Zambi inaletaka shida, ni kweli.
Nanyumvise.
Mulinisikia?
Aho uzabona ibyaha hose bigwiriye,
Kokote utakapoona zambi, Uombe, Uombe sana.
senga. Senga cyane. Yewe nagira ngo mbabwire ko umurimo wanjye nkunda cyane.
Nataka niwaambie kwamba mie huduma mimi napendaka, Napenda kuomba, Napenda kuimba Na kusoma Biblia
Nkunda gusenga. Nkunda kuririmba. Nkunda gusoma Bibiliya. Nkunda no gufasha abantu.
Na kusaidia watu.
Ugomba kubaha umuntu.
Napaswa kuheshimu mtu.
Niba ubonye ikintu abuze,
Kama ukiona mtu anakosa kitu fulani, ujue kwamba weye Mungu amekupatia weye, Uwapatie kidogo.
umenya ko wowe Imana yaguhaye, baherezeho gake. Ureba ubutunzi Salomo yari afite,
Ukiangalia utajiri ambao Sulemani alikuwa nao,
abantu biwe bagomba kuba bariho kurusha n'uko tubaho.
Yaani wa ndugu zake wangepasha kuwa matajiri pia.
Tugaruke kuri twebwe.
Sasa turudi kwetu.
Ese ibi twigishije hari icyo bikubwiye?
Je, haya ambayo tumejifunza, kuna jambo ambalo unasikia unasikia umejifunza?
Hari icyo byagufashije?
Je, kuna hili neno limekusaidia?
Mbese irari ririho muri iyi minsi ry'ubutunzi,
Je, tamaa ya mali, tamaa ya hivi, tamaa ya makazi, hakuna hata kupumzika.
Too much ni ibintu biteye ubwoba.
Vya mingi vya mingi tu vinaogopesha.
Niba washakira Imana muri iyo mirimo yawe,
Katika hizo mabize zako ama hizo makazi zako,
shakira Imana umwanya w'amasengesho.
Umtafutie Mungu muda wa maombi.
Shakira Imana umwanya wo gusoma Bibiliya.
Umpe Mungu muda wa kusoma neno.
Turi mu minsi ikomeye cyane.
Tuko katika nyakati ngumu sana.
Kandi turi mu minsi Yesu agiye kuza.
Tena tuko katika nyakati ambazo Yesu anataka piga parapanda.
Impanda nivuga uzayumva?
Parapanda ikilia, je, utaisikia?
Mbese urumva ubukristo bwawe bwakutuma wumva Imana?
Je, unasikia Ukristo wako utakuruhusu usikie parapanda?
Imana iradukunda cyane.
Mungu anatupenda sana.
Imana iradukunda cyane.
Mungu anatupenda sana.
Kandi irashaka kuduha
Tena anataka kutupatia ufalme wake.
Ubugingo buhoraho nibwo agusabira.
Maisha ya milele njo yenye Anakutakia.
Akwifuriza. Amen.
Amen.
Urukundo rwe ruri kukuzunguruka.
Upendo wake unakuzunguka.
Warwemerera?
Je, unaweza kukubali upendo wake?
Ese warwemera?
Je, unaweza kubali upendo wa Mungu?
Uri mu rugo ukumva uri gutekereza ku rukundo rw'Imana.
Ukikuwa kunyumba ujaribu kufikiria upendo wa Mungu.
Igihugu tuvuga kiriho n'ijuru.
Nchi tunayosema ambayo ipo ni nchi ya mbinguni.
Nzuri sana. Nziza cyane.
Nzuri sana.
Nziza cyane.
Nzuri sana.
Ababayo bahora baririmba.
Wale ambao wako mbinguni wanaimba kila wakati, Wanaimba kila wakati.
Bahora baririmba. Ese wakwemera tukajyanayo?
Je, unaweza kunikubalia twende sisi sote mbinguni?
Mbese mwakwemera?
Je, mnaweza kukubali
Mukajya mufata ibihe byo kuba hafi y'Imana
ili mwe mnakuwa na muda wa kumkaribia Mungu
kugira ngo twezwe,
ili kwamba tutakaswe, tukasikie parapanda, wala hata ukifa Ukapokelewe katika ufalme.
tuzumve impanda, cyangwa nubwo wava mu mubiri wakirwe mu bwami. Basaba pasiteri
Acha tualike mchungaji aweze kutusaidia.
babafashe Yesu abahe umugisha.
Mimi namaliza. Mungu awabariki kwa maneno ambayo tumesikia.
Amagambo twumvise.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaingia kipindi cha kuomba Mungu.
We are going to pray.
Inawezekana kuko dhambi fulani zinaweza kukuingilia.
Maybe there's some sins that you have committed, but it is a good time for everybody to think properly.
Ni muda mzuri kila mtu anaweza kujifikiria vizuri. Ninawasihi tusimame,
I'm going to ask you to stand.
Tusimame sisi wote.
Let's all stand.
Lakini kama unahitaji maombi yako jipekee,
But if you need a special prayer, just for yourself, Make a step.
piga hatua yako bila kuangalia huku na huku.
Don't look left or right.
Kuya hapa mbele.
Come at the front.
Shetani sio kitu kizuri.
The devil is not a good thing.
Ingelikuwa mzuri kila mtu afunge macho yake.
Close your eyes, everybody.
Amen.
Amen.
Kila mtu afunge macho yake, Kisha uwazie moyo wako.
Everybody close your eyes. Then think about your heart.
Hakuna nafasi yenye uishaingiliwa,
Is there any place that you have fallen?
kwa sababu shetani yeye haogopaka tu, anaweza kukuingilia saa yoyote, Lakini kama kunafunga macho yako ukawazia moyo wako mzuri, Ukaona hakuna nafasi yenye shetani alikuingilia,
Because the devil does not have fear. He can come inside of you anytime. But as you are closing your eyes, think deeply. If you feel like the devil hasn't attacked you anyway, Continue to stand.
utaendelea kusimama nafasi yako. Lakini kama unaona kuko nafasi iliingiliwa, Huyu Salomo alikuwa Salomo alikuwa mtu mzuri, Mungu alimchagua kuwa mtumishi wake, Lakini jinsi alikuwa anazoea kuwa tajiri, ndio shetani kaingilia kwa ule utajiri wake, mwisho akaanza ingia mu vitu vichafu.
But if you see that there's somewhere that the devil has attacked you, Suleiman was a good person. He was a servant of God. But because he was rich, the devil entered through his riches. Then he started going into dirty things.
Mama, baba wa vijana, tuko pamoja hapa.
Father and mothers and young people,
Ulifunga macho yako ukafikiria namna gani?
What did you think when you closed your eyes?
Hakuna nafasi uliingiliwa?
Don't you think there's somewhere that the devil has attacked you?
Mungu akusaidie sana.
May the Lord help you.
Mungu akusaidie sana.
May the Lord help you.
Funga macho yako, fikiria vizuri.
Close your eyes and think.
Kama unataka pona,
If you want to be saved, come at the front.
piga hatua yako kuja
Come And the Lord is going to help you.
na Mungu atakusaidia. Ubarikiwe dada yetu kwa kukuja mbele za Bwana.
Thank you, our sister, for coming at the front.
Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni wa neema zote.
The Lord is merciful. The Lord is gracious.
Anapendaga mtu kumpatia moyo wake.
He loves people who give their lives to Him.
Barikiwa sana, Yeye akupiganie, akushindie.
Be blessed. He will fight for you. May He fight for you.
Kuwe mabadiliko kama jinsi tunaona dunia iko, uwe nuru kwa watu wengine.
That there will be changes. That you will be the light to other people.
Kama unasikia uko sawa, Mungu akubariki.
If you feel like yours is okay, We are going to pray.
Tunaenda kuomba Mungu. Huko wakati mtu anaweza kuomba msamaha, unamuima msamaha.
Sometimes people ask you for forgiveness, but you don't forgive.
Huko wakati mtu anaweza kukushauri hautasikia,
Sometimes people give you advice, but you don't listen.
maana unapenda kubishana,
You are a very arguing person.
lakini Bwana wetu ni wa huruma, Ananyosha mkono wake, Anakwambia karibuni, Yeye ni mwema.
But the Lord is merciful. He is opening his hands. He is asking you, come. He is kind.
Tuombe Mungu.
Let us pray.
Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa sababu wewe ni mwema.
Father, in the mighty name of Jesus, thank you that you are good.
Tulisikia habari njema na habari ya kuleta huzuni.
We've heard the good news, Then the bad news of sadness.
Wakati ulikuwa unalaganisha Daudi kama mtoto yake atakujengea nyumba,
That when you told David that his son was going to build a temple for you,
ulitimiza yale wakati Salomo alikuja mbele za macho yako
Lord, you fulfilled your promise when Solomon came to you.
akakulomba akili ya kuhukumu watoto wote wa Israeli,
He asked you for wisdom, for leading the Israelites.
Ukamsikia, Ukasema sitakupatia akili tu,
Lord, you heard his prayer. You said, "I won't give you wisdom only, but I'll give you anything else."
nitakupatia na kitu yoyote. Lakini wakati tunapata neema kubwa ya kuwa na vitu vya dunia,
When we receive riches of the world,
shetani naweza tuingilia kupitia hapo.
the devil comes through that.
Ndio maana wakati tulikuwa tunalia Mungu kutuadilishie nchi,
That is why, Lord, we pray that Lord change our country, that give us another country to live in.
utuhamishe nchi ingine, Ukavifanya Bila kushaurisha mtu yoyote, ukanyosha mkono wako ukatosha maichi ya kwetu, ukatuleta mwinchi ya kigeni, Tukapata neema ya kuishi munyumba, tukapata neema ya kutembeza, tukapata neema ya kuishi vizuri, Tunakula tunasali, lakini shetani haogopaga kutuingilia.
And you did it. You did not ask anybody for advice. You laid your hand upon us. You took us from our countries. You brought us into a new country. We had the grace to live in houses, to drive cars, the grace to have a good life. We eat and we get food. But the enemy, he does not fail to attack us.
Ndio maana naombea roho za watoto wako zote hizi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
That is why I pray for the hearts of these people. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Ndosha pepo mbaya, ndosha udanganyifu wote, ndosha uongo wote, ondosha udhaifu yote, uvivu na vitu vingine vyote vitoke kwa jina la Yesu.
Remove all the Remove all the lies. All the lies. Remove all the weaknesses. All the laziness. Leave in Jesus' name.
Tunakumbuka dada yetu hapa, tunanyosha mkono juu yake Baba, mtendee Baba mema, kuko wakati anaweza saulika mahali kwenye ilimtosha kulikuwa pabaya sana.
Lord, we pray for our sister here. We lay our hands upon her, Lord. Father, help her. She might forget where you took her from. It was a very bad place.
Vita.
Jesus.
Haleluya.
Mungu ukamsaidia, Ukamlinda, Ukamwongezea wakati wa kuishi, Ukamwambia acha nikupeleke fasi ingine, kama jinsi Waisraeli uliwaongoza, Ukamfikisha nchi ya Australia, Umsaidie.
Lord, you helped her. You protected her. You gave her more life. You told her, "Let me take you to another place." Like the Israelites. You brought her to Australia. Help her.
Anapiga magoti bila kuangalia ngambo na ngambo, Anakubali.
She's kneeling down without looking left or right. She has accepted.
Haleluya, anakubali.
She has accepted.
Baba, mtembelee, umuguse, umulinde.
Father, visit her, touch her, Protect her.
Neno lako liwe ndani mwake, katika kusema, katika kuangalia, katika fasi yote, mkono wa Bwana uwe juu yake Bwana.
May your word be inside of her. In her, the way she talks, the way she looks, in every aspect of her life. Your hand will be upon her, Lord.
Akilia umsikie.
When she cries, listen to her.
Asante Yesu, Wote tunaweka mikononi mwako.
Thank you, Jesus. We put everybody into your hands.
Bariki kila mtu alisikia neno lako na ule mwenye anaweza kunyenyekea.
Bless everybody that has heard the word of God. And everybody who has humbled themselves.
Mungu usaulike dhambi zake zote, Uwatakase vizuri sana, sie tuwe watu wazima mbele zako.
Lord, do not count our sins. Wash them that we may be clean people in front of you, God.
Ni katika jina la Yesu Kristo naomba
In the name of Jesus we pray.
Amen.
Amen.
Na karibuni sana, karibuni sana.
Is giving you trouble, come, Come, come up. Touch where you are sick.
Kisha kuwashika, Uwe na imani.
When you touch the area, have faith.
Imani yenye iko ndani mwako inaweza kukusaidia sana.
The faith inside of you will help you.
Ndiyo maana nataka tuombe Mungu na Mungu akusaidie.
That is why I need us to pray. That the Lord will help you.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa sababu wewe ni mganga mzuri.
Father, in the mighty name of Jesus, we thank you that you are a great healer.
Mimi niko hapa kama mtoto wako na wenzetu pamoja tuko mahali hapa, lakini baba yangu, mahali kwenye tuko hapa ni mahali kwenye ulishatuchagulia kukuabudu.
Lord, I'm here as your child. And our brethren, we are here. But my Lord, where we are, you have chosen for us to worship you.
Katika maneno yote yanaongelea hapa ni maneno ya kuponya mioyo na miili, na sisi tunaamini kama wewe ni mganga mzuri.
In everything that has been spoken here, it is the things to heal our hearts and bodies. Lord, we believe that you are the great healer.
Bwana Mtakatifu, ninakuomba saa hii nguvu za Bwana wetu Yesu Kristo, nguvu kutoka mbingu, nguvu kutoka kwa Baba, katika imani ya mama huu, katika imani ya mtoto huu, katika imani ya kijana huu, ninaamuru nguvu zote za giza, Ninaamuru nguvu za magonjwa.
Father, Lord, I pray this time that the power of the Lord Jesus, that the power from heaven, that the power from the Father, by the faith of this father, by the faith of this child, by the faith of this young person, I command every darkness powers. I command every power of disease.
Ninaamuru moyo wa kwenda mbali na Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
I declare every heart that is lost in the mighty name of Jesus.
Tenda kazi yako Bwana, nyosha mkono wako Yesu, uguse katika mtoto huu, jina la Yesu, Jina la Yesu.
Lord, do your work. Lay your hands, oh God. Touch this child. The name of Jesus. The name of Jesus.
Shingo hii
The name of Jesus. This neck.
na kukemea kama ni shetani atavuruga mtoto huu, Toka kwa jina la Yesu Kristo.
I rebuke you. You devil that wants to child. Live in the name of Jesus.
Toka kwa jina la Yesu,
Live in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
The name of Jesus. The mighty name of Jesus.
Ponya mtoto huu, atakushukuru katika imani iko ndani ya mama huu.
Heal this child. That she will give By the faith this woman has.
Ndugu yake ni mgonjwa sana, saa yoyote unaweza kutokea tangazo mbaya, Lakini tuko hapa baba yangu.
His sick. Anytime we receive bad news. But Lord, we are here.
Sisi tunakuomba, sisi hatumjui, Lakini wewe mwenye Mungu unamjua.
We are calling you. We don't know where she is. We don't know her. But you know her.
Ndiyo maana saa hii tunafunga ile damu, ile damu tunaifunga, Tunaifunga.
That is why at this time we rebuke, we rebuke, we stop the bleeding. We stop the bleeding. We stop the bleeding.
Tunaifunga kwa jina la Yesu, kwa sababu kama unaona naweza kukugeukia
In the mighty name of Jesus. Because if you know that she can come to you, and you can walk this time, and you can show her your hand, and she'll come here to testify that you have done great things for her.
na wewe unaweza tembea sahihi, unaweza kuonyesha mkono wako, naye atafika mahali hapa kuya kushukuru kwa sababu ulimtendea mema. Kama unaona sio mtu wa kubadilika, Baba, mapenzi yako afanyike, lakini naomba mkono wako mtembelee.
Lord, if you know that she's not gonna change, may your will be done. But I pray that your hand will visit her.
Naombea kijana wetu huyu, anakuonyesha unyenyekevu hapa, anakubali kuponywa na wewe mahali kwenye anaumia.
Lord, I pray for this young person. He is humbled, he humbled himself. He has accepted to be healed by you. That wherever he is having pain,
Ninaamuru kwa jina la Yesu,
I command in the name of Jesus that all the pain, I rebuke all the pain in the name of Jesus.
maumivu yote nakemea kwa jina la Yesu. Toka shetani mbaya.
Live in the name of Jesus.
Acha mtoto huu, achilia mtoto huu, achilia mtoto huu, toka magonjwa mabaya,
Leave this child. Leave this child. Leave this Leave
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mkono wa Bwana kuguse kwa Ninakumbuka ule mzee na ule mama mwingine.
May the hand of the Lord touch you. I pray for the elderly woman and the elderly Wherever they I put them into your hands.
Naweka katika mikononi mwako Bwana. Na wagonjwa wengine wenye Na wale wenye wanakupokea.
And all the other sick people. And all those who have accepted you.
Na wale wote wako katika dunia nzima.
And all those who are in the whole world.
Wenye tuko pamoja hapa na wenye wako mbali ya nchi ya Australia.
Those who are here and those who are outside of Australia.
Watumishi wako kuanzia kwa wachungaji kushuka kufika katika mwaminifu.
From servants of God. And from all the believers to all the believers.
Wote ninaweka mikononi mwako.
I commit them into your hands.
Watendee mema Baba.
That you do well for them.
Wapatie imani ya kupona.
That give them the strength, the faith of healing.
Nao mahali kwenye watakuwa watakushukuru Bwana Asante Yesu kwa kuponya kwako.
Wherever they are, that they worship you, they will thank you. Thank you, Lord, for the healing.
Na sisi tunaamini kama utatenda yote.
And we believe that you're going to do everything.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tunaamini.
In the mighty name of Jesus we pray.
Useme amen.
Let us say amen.
Barikiwe sana.
Be blessed.